Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji. Ninamshukuru Mungu tena kwa ajili ya nafasi ya leo. Na leo kuna jambo pia nataka tuliweke sawa kuhusu madhara ambayo mtu anaweza akayapata anapowahukumu au sijui nisemeje, niwekeje, ya unapohukumu au kuonyesha makosa madhaifu ya watu waliokuzidi viwango au pozisheni ya kiroho au waliopakwa mafuta. Uwe umeokoka au hujaokoka, mtu akiitwa mtumishi wa Mungu muogope kama ukoma. Na leo imezoeleka sana, kila mtu anaweza kaongea analotaka kwa mtumishi wa Mungu. Ndio maana wengine wamelaaniwa, ndio maana wengine wanapigwa na magonjwa. Mtu anayeitwa mtumishi wa Mungu muache kama alivyo. Akikosea Mungu atajuana naye, hukumuita wewe. Kama hukumuita wewe, mtumishi yoyote wa Mungu ambao unaona ana kitu ambacho wewe huna, lazima ufunge mdomo wako na uzifunge fahamu zako, kwa sababu hukumuita wewe. Mungu anajuana na hao watumishi. Labda kwa kuanza niongelee kitabu cha Hesabu sura ya 12. Kisha Miriam na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa. Maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi. Alimuoa mwanamke Mwethiopia, na Mungu alikataza wasioe mataifa mengine isipokuwa ndani ya taifa la Israeli. Aliyekuwa amekataza ni Mungu. Miriam na Haruni wakaanza kumjadili Musa kwa kutaka kuonyesha kosa lake. Wanasema hivi, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu hakunena na sisi pia? Bwana kasikia maneno yao, sio Musa. Bwana kasikia maneno yao na Bwana akakasirika. Musa hakuwepo, aliyesikia ni Bwana, na walichokuwa nakisema ni cha kweli. Mungu ndiye aliyekataza. Kuna vitu anaweza kafanya kweli amekosea, ila ni mtumishi wa Mungu. Hiyo kesi ya mtumishi na mtumishi wa Mungu huwa anaimaliza mtumishi wa Mungu na Mungu mwenyewe. Ndio maana kuna watumishi wengine watamtumikia Mungu lakini mbinguni hawaendi. Kwa kama Mungu amemchagua mtu amtumie tu kuwavusha wengine, wewe ni nani? Farao alikuwa ni mtumishi wa Mungu kwa upande wake. Mungu alimtumia akamwacha. Punda aliwahi mtumikia Mungu. Kwa wewe usiwe na sauti. Ndio maana mtumishi yoyote genuine si mwepesi sana kuwasema watu wengine. Umepewa kazi yako, fanya kazi yako. Una kiposhe ni cha kwako, fanya kazi yako. Watu wakiona kazi yako wataacha njia zao mbaya. Mimi nashangaa wewe ya kwako tu hujamaliza, una mambo tu kibao yanakusumbua, upo unahangaika na mambo ya wengine ambayo hata huwezi kuyamudu. Sasa kwa mfano, nataka niwe mwanzi kidogo. Kwa mfano mimi unakuta mimi apostle hapa nina washirika labda 40 au na washirika 100. Alafu nakuja ukuta kwa mfano Askofu Gwajima au Kakobe, unaona wana makanisa, unakuta na makanisa 4,000, wana kanisa 200. Ninapomchafua mtu huyu, manake najaribu kumwambia Mungu umekosea, kwamba anapokosea huyu mtu Mungu anamwangalia tu, kwamba Mungu aweza akasema sasa nikifika mimi naweza nikafikiri namsaidia Mungu kazi, kumbe ndo nasababisha kupigwa. Sasa angalia Mungu anachowaambia kina Miriam. Anasema sikilizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa. Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu. Ni mwaminifu lakini ameoa Mkushi. Ni mwaminifu lakini amekosea. Yaani Mungu anamuona mwaminifu pamoja na makosa yake. Wewe unayaona makosa alafu Mungu anasema ni mwaminifu. Alafu Biblia anasema yeye ni mpole. Kwake nitanena naye Wazi wazi. Mstari wa 9 anasema hasira za Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake. Kisha hilo wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema, na tazama, Miriam akawa mweupe, akapigwa ukoma Miriam pale pale. Lakini walichokuwa naongea ni kweli, Musa alikosea, lakini unayeongea wewe ni nani? Ni kweli amekosea, wewe unayesema ni nani? Unayemsema wewe ni nani? Wewe ya kwako huna. Biblia inasema, Yesu alisema toa kwanza boriti. Ukishatoa boriti kakitoe kibanzi. Na wakati mwingine ni makosa kumjaji mtu aliyekuzidi. Ana connection ya juu na Mungu kuliko wewe. Kuna mtu anasema apostle nini? Ngoja nikuletee mtu mwingine, Daudi. Daudi. Labda unaweza usinielewe, lakini hebu Daudi. Daudi kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 24 mstari wa 6 akawaambia watu wake, hasha, nisimtende bwana wangu Masihi wa Bwana neno hili, kunyosha mkono wangu juu yake, kwa maana yeye ni Masihi wa Bwana. Kitu kilichopungua kwenye kanisa leo ni nidhamu. Hatuheshimiani watumishi kwa watumishi. Alafu sasa tunaenda kumsema mtumishi wa Mungu mwenzako mtandaoni. Mtandaoni. Kama una nia nzuri, si umfuate. Si nendo kaongee naye peupe, una nia nzuri, si umfuate. Sasa unamsema Daudi, yeye amemkuta Sauli na Sauli alikuwa anamwinda muue. Anawinda muue. Alipokuta anawinda muue, Sauli anasema siwezi nikanyosha mkono wangu kwa masihi wa Bwana. Yani I can't touch the anointed. Siwezi nikamgusa. Mwache. Mpaka Mungu alipoamua kushughulika na Sauli kimpango wake. Nikwambie Mtanzania, waache watumishi wa Mungu. Wawe ni wafrimasoni, wawe wamepotea, aliyewaita anajuana nao. Usimuingilie mwenye kazi, usimuingilie Mungu na watu wake. Hukuwaita wewe. Leo huyu atamsema yule ni huyu atasema. Tukianza kutafuta mapungufu sisi watumishi, tukaanza kutafuta mapungufu, hakuna mtumishi wa Mungu ambaye hakuwa na mapungufu, hata tukienda kwenye Biblia. Nikwambie, Samueli, Biblia nasema Mungu hakuliacha neno lake lianguke. Lakini Samueli huyu huyu alitaka mpake mafuta mtu asiye sahihi alipoenda kwenye nyumba ya Yese. Mungu akamwambia usije ukampaka. Kumbuka ni nabii, lakini amefika anataka pake mtu mafuta ambaye sio sahihi, ila ni nabii. Naenda kwa Elia, alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Amekimbia anasema nimebaki peke yangu. Mungu akamwambia hujabaki peke yako. Manake ni Mungu, hujabaki peke yako. Tukitaka kuangalia mtu anakuwa mtumishi wa Mungu eti kwa sababu anaitwa man of God. Ni mtu lakini wa Mungu, sio Mungu. Watumishi wa Mungu wana madhaifu yao, lakini none of your business. Wana mapungufu yao, it is none of your business. Waache na mapungufu yao. Huenda hayo mapungufu ndio yaliyosababisha Mungu awaite. Wewe ni nani sasa? Who are you? Wewe ni nani pa kunyoshe mkono kwa mtumishi wa Mungu? Kuna watu ambao wamejispecialize, yani hawa, kila mtu wanapiga, kila mtu anapiga, wao tu ndo wanaonekana ni wazuri. Yani yeye tu ndo anaonekana na maana, yeye ndo anaonekana yuko vizuri. Na wewe tukiamua kwanza kukupiga tutayakuta ya kwako na tutakunyosha. Katika vitu ambavyo ni hatari, waache watumishi wa Mungu. Ni kweli kuna mtu alisema Paulo alimwambia Petro uso kwa uso, walikuwa ni kanisa moja wale. Walikuwa ni kanisa moja. Mimi naweza nikamwambia mtu ambaye tupo naye kwenye imani moja. Imani duniani hapa ziko nyingi, ziko nyingi, na kila imani na kazi yake, na Mungu ameruhusu ziwepo. Vitabu kwenye Biblia wameandika mitume, Mungu ameruhusu waandike watu wanne, wote wameandika kuhusu Yesu, na wote wameandika tofauti tofauti. Injili ya Mathayo tofauti na ya Luka tofauti, lakini zote zilikuwa zinaandika kuhusu mtu mmoja. Acha kila mmoja mseme Yesu sawa sawa na alivyoita. Wewe una mzigo, unaona wenzako anakosea, onyesha cha kwako. Ukionyesha cha kwako, cha kwako kitawaponya wengine. Waache watumishi wa Mungu wafanye kazi walioitiwa. Wakikosea, Mungu ataelewana nao mumo kwa mumo. Mimi nachukia sana mijadala, yule ni nabii wa uongo, yule ni nabii wa uongo, yule ni nabii wa uongo. Wanaye kusema kwamba we ni nabii wa uongo na we unamsema mwingine nabii wa uongo. Manabii wa uongo Biblia imesema watakuja, lakini wakija manabii wa uongo wasibadilishe topiki.
Wasitubadilishie topiki, tuendelee. Kama we ni wa kweli, piga ukweli wako. Wa uongo wataujua ukweli wako, watakufuata. Funga mdomo wako, wache watumishi wa Mungu wafanye kazi. Cha ajabu leo hata walevi, hata makahaba nao wanainuka, wanataka wazungumze kuhusu watumishi wa Mungu. Ndio maana unaweza ukakuta kuna vita fulani unapigana, huyu alipigwa ukoma kwa kumsema nani? Musa. Unasema kwa nini namkuogopa? Wewe unaona ameoa mke wa umeoa ameoa Mkushi mwenza, Mungu anasema ni mwaminifu alafu ni mpole. Huyu aliyeua mtu Misri ni mpole. Mungu anavyomtazama mtu, tukiamua tuanze kuhukumiana sisi, alafu utashangaa unamkuta mtu mbinguni, alafu naanza kujishangaa. Alafu wewe unayehukumu ndo unakuta huko jehanamu. Mungu amedesign kila kitu. Please shut up your mouth. Pagani, waache watumishi wa Mungu wafanye kazi yako. Funga mdomo. Usisahau kucomment, kushare, kusubscribe. God bless you. Love you. Shalom.